E bwana, mambo vipi? Kama kawaida ni presenter ADK Blessing kutoka Blessed Media Show. Kama kawaida, Blessed Media Show is the number one channel. Hizi zingine ni kusumbua tu na tutazima tu. Kimeumana upande wa Rabdon. Rabdon ameweza kualikwa kwa show mbili na huweza kusema kwamba I'm not going to support any show because both of them are my friends. Haiweza kuweka wazi kwamba Rabdon hataweza kuattend ile show.
Ati ni kubaya, ni kubaya yani. Sasa tupishane tu mbio hapa na pale. Manze nimekuwa leo nimeamka amka hivi nikaanza kuona venye wasio na nani hizi show mbili zenye ziko Nalondo na Kamukuywa. There's something funny yenye hatuelewi. Now inafaa tujue nani wanaenda kuperform, who are the performers na wale wenye ni maceleb already, eh? So about this show, unajua watu wamekuwa wananiuliza, Rabdon, mbona ubongi baba, mbona uzungumzi, mbona hatuoni ukireact react, kufanyeje? Kuna wasanii ambao wanafanya mziki ili wajisikizie nyumbani na kuna wasanii wanafanya mziki kwa sababu ni showbiz. So consider wenye wameenda kufanya showbiz na wenye wameenda ku For example, angalia entry ya show ya Nalondo ya Chris Kanya na uangalie hiyo ya hao wengine ya CF iko wapi, na uangalie entrance. Umeona? Consider entrance ndio ujue nani anafanya mziki kwa sababu ya biashara na nani anafanya mziki kwa sababu anataka kujionyesha. Wengine wanafanya kwa sababu wana numbers, kumbuka. Wengine wanafanya kwa sababu ni vita, wanapigana vita za chini chini. Wengine wanafanya mziki kwa sababu tu ni it's passion, it's love, ni kitu ambacho wanafanya. So this show mimi siingilii kabisa, mimi sitaki kuzungumza about this show. Hii show wacha tu tuone result yenye haita perform, nitazungumza bas.
Na kulingana na maoni yako, je, ni Rabdon hataki kuperform hizi show kwa sababu hazitamlipa ama hazijafikia kiwango cha malipo yake au la? Na kumbuka pia Rabdon ni rafiki wa karibu sana na Geoffrey, na pia kumbuka Rabdon ni rafiki wa karibu sana na Chris Kanya. Lakini hii pia ime disappoint watu wengi sana kwa sababu Rabdon alikuwa amenyamaza sana, but ameweza kuweka wazi kwamba hataweza kuattend ile show. Wacha tuangalie vile chizi Geoffrey ama Chris Kanya ataweza kureact kwa hii story. Na kwa sababu Rabdon na Geoffrey ni marafiki na Chris Kanya. I go by the name ADK Blessing. Bye.